Fadhila, wewe ni wangu na mimi ni wako pia. Upendo wako wa dhati tu kwangu ni asante tosha. Alafu nikukumbushe kitu, kanga yako umeisahau mule ndani, hivyo unapaswa ukaichukue.
Sawa, nitaenda kubadilisha hii niache nichukue.
Basi sawa.
Mama! Mama! Mama, leo nina furaha. Yaani huwezi kuamini. Zile ndoto zangu leo zote zimekamilika. Yaani huwezi kuamini. Hey,
Hata kama tabia hayatoshi sana, lakini basi japo madamu
sasa chukua. Yaani ule msemo niliosema siku zile kumbe sio kweli. Yaani mamangu huyu mwanamume siwezi kumwacha. Ndio mwanamume wa ndoto zangu, ndio alonipa hizi pesa na naenda kuendelea na masomo yangu. Mbona huna furaha? Hujafurahia?
Fadhila binti yangu, jifunze kuiona dhahabu hata ikiwemo kwenye matope. Fadhila mwanangu, akupendaye mpende, akutakaye mtake. Fadhila, tahadhari kabla ya athari. Huko nakokwenda mwanangu, kuna vishawishi vya kila aina, vishawishi vingi sana, lakini mie mbora wangu ni yule aliyoko karibu yangu, ninamuona ananisaidia kwa shida. Yule ndio pekee, hakuna mtu mwingine. Jitahidi mwanangu, naona kukwenda jitihada limani wajada, na Mwenyezi Mungu inshallah atakusaidia.
Sawa mama, nimekuelewa na nakuahidi lazima niende nikafanye vizuri na tufanikiwe sote, mimi na wewe. Sitokuangusha mama wangu.
Asante mwanangu, mimi nakupendea hapo tu mwanangu.
Mama yangu huyo,
Oh baba.
naona upo unaandaa maako.
Si unajua baba tena sasa hivi temu za msosi sasa hivi kupatayarisha tayarisha mambo.
Basi yale maji haya.
Haya, asante sana babangu, Mungu akubariki. Haya, nipelekee ndani.
Asa. Basi acha nikuweke ndani.
Haya, sawa, niweke.
Haya.
Wakati mwingine moyo hutamani kuona urembo wako, lakini macho yanashindwa kutokana na umbali wako. Fadhila, sasa kaka tu tena. Wasome bwana. Eti nipo busy, nitakucheki baadaye. Mama,
Oh.
namalizia tu.
Haya, asante sana baba, Mungu atakupa ujira ulio mwema.
Sasa mimi naweza nguni basi baadaye.
Haya, nakutakia safari njema.
Haya, asante. Halo?
Halo.
Naam, niambie mama.
Mpenzi wangu, kesho tukijaliwa na wasili nchini.
Upo serious?
Eh. Serious.
Okay. Sasa nakuahidi kwamba mimi nitakuwa ndio mtu wa kwanza kuja kukupokea stendi.
Hapana, usije.
Kwa nini?
Hapana, usije.
Halo?
Samahani sana kwa kuchelewa. Nimechelewa kiasi kwa sababu barabarani ni foleni sana mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe. Niwe radhi. Samahani mpenzi wangu. Nakupenda bwana mpenzi. I love you. Mpenzi wangu. Sasa mbona hivyo jamani? Nakupenda kabisa. Foleni ile mpenzi wangu. Nisamehe.
Kulikoni? Una tatizo gani? Halafu isitoshe unalia. Au mwanangu Fadhila amefariki?
Hapana mama, ila siku zote asio na bahati habahatiki.
Kwa nini baba unazungumza maneno hayo?
Mama, kumwashia taa kipofu ili aone mwanga ni sawasawa na kumlazimisha paka kupenya katika tundu ya shindano.
Unamaanisha nini baba?
Fadhila hawezi kuolewa na mimi.
Fadhila hawezi kuolewa na wewe. Kwa sababu gani? Fadhila asiolewe na wewe. Wewe ndio mume pekee, hakuna mwingine. Ikiwa Fadhila ni mwanangu mimi na nimemweka katika tumbo hili miezi 9 na Fadhila hili amelinyonya, haiwezekani. Wewe ndio mume bora wa Fadhila kushinda mwingine yoyote. Na wewe ndio unakutambua na ndio utomuoa Fadhila, utomuoa. Hakuna jingine.
Mama. Mama.
Shikamoo mama.